Asante Mheshimiwa Spika kunipa nafasi. Mimi niseme tu nimesikitishwa sana majibu ya Mheshimiwa Waziri kwa sababu ya kauli yake ya kusema kwamba Tume ya Uchaguzi ndio chombo cha mwisho cha kupanga na kufanya maamuzi juu ya taratibu za uchaguzi na kuamua lini uchaguzi ufanyike. Na mimi najiuliza huyu waziri sijui yeye ni mcha Mungu au anasali au anaangalia ufanisi serikali, sina uhakika sana. Kwa kifupi, uchaguzi, tarehe ya uchaguzi kwa Jumamosi au Jumapili au Ijumaa, wabunge ndio tukikataa. Na ni swala ambalo tumelipigia kelele siku zote humu ndani. Jumamosi uchaguzi usifanyike, Jumapili usifanyike na Ijumaa usifanyike ili waumini waende wakasali. Lakini ili kuwa na ufanisi mzuri, na katiba yetu imesema bayana, chombo chenye mwisho chenye mamlaka humu bungeni ni bunge na sio tume. Kama wabunge tunasema waziri tuwape mamlaka ya kusema tume ndio na mamlaka hayo. Sisi wabunge tunasema uchaguzi ufanyike siku nyingine na nchi nyingine wanafanya. Mfano Malawi. Malawi wafanya uchaguzi Jumatatu. Sisi tunaamini tukifanya Jumatatu, Jumanne, Jumatano, wapiga kura watakuwa ni wengi zaidi kuliko kufanya siku za katikati ya wiki. Mheshimiwa Waziri, huoni kama ni busara kuboresha jambo hili ili kupata tija ya ufanisi, lakini pia na wewe uende ukasali siku ya Jumapili? Asante Mheshimiwa Waziri.
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Mheshimiwa Jenista Mhagama.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza kabisa naomba nimshukuru Mheshimiwa mbunge kwa swali lake la nyongeza, lakini kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu naomba kujibu swali lake dogo la nyongeza kama ifuatavyo. Naomba kwanza nimthibitishie kwamba ninatambua kwamba mimi ni Mkristo na ninaendelea kuwa Mkristo kwa imani niliyobatizwa nayo na haitaondoka kwa swali lake alilouliza la kuniuliza kama ni Mkristo ama sio Mkristo. Ukristo wangu uko pale pale. Lakini Ukristo wangu huu hauwezi kubatilisha katiba, Mheshimiwa Naibu Spika. Katiba ya nchi, narudia kusema, kifungu 74 kifungu kidogo cha 6 mpaka 15 cha katiba hii kimetoa maelekezo kwa Tume ya Uchaguzi na kinatoa pia maelekezo ya utungwaji wa sheria za kusimamia mambo hayo. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, ninarudia kusema Tume ya Uchaguzi kwa madaraka waliopewa wataendelea kupokea ushauri na kupima haya yote yanayoendelea na kufanya maamuzi kwa kuzingatia hali halisi na wakati tulionao. Lakini vile vile Mheshimiwa Spika, ili haya yote yaweze kufanyika vizuri, katiba mpya inayopendekezwa inaweza sasa kutupelekea kutunga sheria mpya ambayo itazingatia matakwa haya mengine ya kikatiba ambayo yanaendelea. Nirudie kusema tunaiachia Tume ya Uchaguzi na tunaendelea kuagiza Tume ya Uchaguzi waendelee kupokea maoni mbalimbali kama wanavyopokea maoni yoyote yanayohusiana na mchakato mzima wa uchaguzi, ikiwemo kugawa majimbo, kufanya nini na mambo mengine yote. Kwa mujibu wa katiba, waweze kuona ni namna gani wanaweza kusimamia swala la uchaguzi katika nchi yetu likaisha vizuri kwa amani na tukapata uongozi utakaowekwa madarakani kwa mujibu wa katiba na kwa mujibu wa sheria za nchi.